Harambee! Wewe Ruto wewe! Wewe Kasongo! Wewe Kaongo! Wewe Zakayo! Wewe mwizi! Wewe muuaji! Wewe mtu ya Singapore! Wewe mtu ya Vision 2060! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Basi mimi naomba tafadhali watu wako na mabango muweke chini. Na mimi nasema ile mabango yote itakuja juu, picha yako nikiona hutazungumza kwa hii mkutano, kwa sababu mnatusumbua. Mambo ya vuvuzela na filimbi muache kwanza, tuelewane na watu ya Nanyuki, si ndio? Nanyuki oye! Riggy G amefika hajafika? Mimi niko area na nimekuja kutangaza nikiwa hapa Nanyuki leo tarehe 1, safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani imeanza hapa Nanyuki. Harambee! Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwa risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama wa Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu uchumi? Nani ameharibu kila kitu? Nani alitaka kufukuza askari ya John Nanyuki? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi? Mimi nimefika hapa Nanyuki. Wewe vuvuzela ngoja. Nimefika hapa Nanyuki. Huyu msaliti wa Laikipia Mwangi Kiunjuri alikuwa anasema ati nisifike Nanyuki. Hapa ni kwake, hapa ni kwa mama yake. Kiunjuri aende asiende? Kiunjuri ni msaliti, si msaliti? Mimi nataka niseme leo, nimekuja hapa Laikipia tuelewane na watu wa Laikipia ya kwamba msaliti wa jamii yetu ambaye anatuuza kwa Kasongo, ambaye anahujumu wa Kikuyu, ambaye amehangaisha wa Kikuyu ni huyu msaliti Mwangi wa Kiunjuri, msaliti wa jamii yetu. Kiunjuri aende asiende? Kiunjuri aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Kiunjuri ni msaliti si msaliti? Huyu Mwangi Kiunjuri, nikiwa deputy president wakati ya Gen Z, alienda akamwambia Kasongo ati Wakikuyu 20,000 ati ndio walikuwa wamekuja Nairobi kupindua serikali yake. Mimi nikamuuliza Mwangi Kiunjuri, kwani hao Wakikuyu wako na alama? Uliujua ni Wakikuyu namna gani? Alitaka Kasongo auwe Wakikuyu. Wewe Mwangi Kiunjuri, damu ya Gen Z iko mkononi mwako. Harambee! Huyu Mwangi Kiunjuri aliuza jamii yetu kwa Kasongo, akapewa tenda ya kusupply vikingi ya stima ya shilingi bilioni 1, akauza jamii yetu bilioni 1 kwa Kasongo. Hiyo pesa Mwangi Kiunjuri umepata inatosha wewe. I am announcing today the permanent retirement of Mwangi Kiunjuri from politics here in Laikipia. Harambee! Harambee!
Wewe Mwangi Kiunjuri na familia yako na watoto yako, hakuna kiti mtapata milele katika kaunti ya Laikipia kwa sababu ya kusaliti jamii yetu. Harambee! Harambee! Wewe Mwangi Kiunjuri umeenda Ol Kalou, umepanga Wakikuyu wauawe, umepewa pesa na Kasongo, umepeleka goons Ol Kalou, wameua watu wawili. Mwangi Kiunjuri, kwa mikono yako uko na damu ya Wakikuyu ambayo wameuawa pale Ol Kalou. Na mimi nakuja kwa niaba ya jamii yetu, kwa niaba ya Rore, nimetumwa by the community kwa watu ya Laikipia. Jamii yetu inaomba watu ya Laikipia, msiwahi chagua Mwangi Kiunjuri kwa kiti yeyote miaka yote. Harambee! Kiunjuri aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Namba 2. Ngoja barabara. Wewe punguza hiyo mabango. Ngoja wewe watu ya vuvuzela. Namba 2. Mama anaitwa Jane Kagiri. Ni msaliti ya jamii yetu. Ni mtu ya Kasongo. Anakaanga na Kasongo. Ni rafiki ya Kasongo. Huyu Jane Kagiri aende nyumbani. Jane Kagiri ni one term, si one term. Jane Kagiri ni one term, si one term. Aende asiende? Wangapi wanasema Jane Kagiri aende, aende? Harambee! Harambee! Pale Laikipia North, huyu mjumbe anaitwa Sarah Korere ni msaliti wa jamii yetu. Pale kwa mazishi ya babake Senator John Kinyua, alichukua microphone mbele ya Bishop wa Catholic akatukana jamii ya Wakikuyu, akasema sisi twende huko, sisi ni bure. Huyu Sarah Korere asikuja kupata kura yeyote hapa katika jamii ya Wakikuyu. Harambee! Sarah Korere aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema ni msaliti? Mimi, watu wetu, watu wa Nanyuki, tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tumeamua tutaenda harusi na gari yetu, tutaenda uchaguzi na chama yetu. Chama yetu, gari yetu inaitwa DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya Nanyuki. Mliona maneno pale Ol Kalou? Mliona Ol Kalou? Mlifurahi? Sasa wewe busara, ngoja kidogo. Mimi nataka kuomba watu ya Nanyuki, vile watu ya Ol Kalou walifanya, wakakula pesa ya Kasongo, akaleta meli, gari ya moshi, mattress, blanketi, gas cylinder, transformer, lakini akaambiwa ni one, akaambiwa ni one. Kwa hivyo hapa Laikipia East tunataka mtuchaguliwe mbunge mpya na tikiti ya DCP. Mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Gavana wa Laikipia yule ambaye tutachagua atachaguliwa na chama gani? Seneta wa Laikipia na chama gani? Women rep na chama gani? MCAs na chama gani? Kubaliana. Harambee! Harambee! Nanyuki wewe! Huyu Kasongo alikuwa ameitisha hongo kwa hao askari ya Uingereza ya jamii, hata waendelea kukaa hapa, wazungu wakakataa, walitaka kwenda Tanzania. Nikajua hiyo wazungu wakienda, tauni yetu ya Nanyuki itakufa kibiashara. Nikaingilia hiyo maneno. Sasa wazungu wameambiwa wakae, hiyo biashara yetu iendelee. Harambee!
Harambee! Harambee! Harambee! Hapa Laikipia, ngoja kidogo, Fuvuzela, ngoja kidogo. Kuna mtu anaitwa Nderitu Muriithi, alikuwa gavana hapa, amechukuliwa na Kasongo, amefanywa chairman wa KRA, ameambiwa na Kasongo atese wa Kikuyu, atese wa Meru na Waembu, afunge biashara zao. Na huyu Muriithi ni msaliti, anauza sisi kwa Kasongo, anahangaisha jamii yetu, asiwahi pewa kiti yoyote katika kaunti ya Laikipia. Harambee! Harambee! Nĩguo andũ aitũ nĩ mũkwenda kuona itungati cia rũrĩrĩ, ndamũkĩra na itungati ciothe ciĩ gũkũ, nĩcio ndĩrenda muone. Itanetha itungati ndĩmũrehere mũjumbe mwerũ wa kũrĩa Ol Kalou, Mheshimiwa Sami Douglas Kamau.